Mume wangu ananirudia saa 8 za usiku. Mume wangu pombe na yeye, wanawake na yeye. Yaani mume wangu amebadilika kiasi cha kwamba ndo anaiona chungu.
Lazima ukubaliane na makosa. Kwa la msingi hapa muhimu tu ni kuelewana.
Nisikilizeni. Anyway, niambieni huyo mtu kwa nini anakamata na matatizo yake? Hapa tuelezane kwa kitu tutasaidiana.
Takuandika kesi. Sasa hivi vichelechere. Mimi nina kibubu. Nina kibubu.
Ngoja tuwaite wakubwa, tuwasikilize, tuwaombe watusaidie.